Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baadhi ya wabunge wa chama cha upinzani nchini Tanzania wametoa maoni kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii hasa Twitter, na hii ni kufuatia Spika wa Bunge Job Ndugai kutangaza kiti cha ubunge wa jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kikishikiliwa na TUNDU LISSU, mbunge wa CHADEMA, kiko wazi. Itakumbukwa Spika Ndugai alitangaza uamuzi huo Ijumaa ya Juni 28 jioni hivi kabla ya kuahirisha mkutano wa 15 wa bunge la bajeti na kueleza kwamba Lissu amepoteza sifa ya kuwa mbunge kutokana na sababu mbili. Moja ni kutokuwa na taarifa zake, na pili ni TUNDU LISSU kutokujaza fomu za mali na madeni kwa viongozi wa umma kama sheria inavyotaka. Lissu amekutwa na kadhia ya kupoteza sifa akiwa nchini Ubelgiji ambako anaendelea na matibabu yaliyotokana na kushambuliwa kwa risasi mchana wa Septemba 7 mwaka 2017 akiwa nje ya makazi yake pale Area D mjini Dodoma. Sasa miongoni mwa wabunge waliotoa maoni ni pamoja na mbunge wa Arusha mjini kupitia CHADEMA, huyu anaitwa Godbless Lema. Katika Twitter yake anatwiti kwamba Mheshimiwa Spika, umemvua Mheshimiwa TUNDU LISSU ubunge? Anauliza, moyo wangu unavuja damu, Mungu nisaidie. Mheshimiwa Spika, umemvua Mheshimiwa TUNDU LISSU ubunge, moyo wangu unavuja damu, Mungu nisaidie. Mwingine ambaye ametweet ni huyu mbunge wa Tarime Vijijini CHADEMA, anaitwa John Heche. Anasema Lissu alipigwa risasi mchana kweupe wakati wa vikao vya bunge. Hakuna mtu aliyekamatwa mpaka sasa, hakuna mtu aliyeenda kumuona hospitali akiwamo spika mwenyewe. Leo mnamvua ubunge? Ndicho ambacho anakiandika huyu Heche. Naye anasema kwamba Lissu alipigwa risasi mchana kweupe wakati wa vikao vya bunge, hakuna mtu amekamatwa mpaka sasa, hakuna mtu aliyeenda kumuona hospitali akiwamo spika mwenyewe. Leo wanamvua ubunge, anaandika huyu Heche. Lakini katika tweet hii ya huyu ndugu Mheshimiwa Heche ya kwamba hakuna mtu aliyekamatwa mpaka hivi sasa, na kumbukumbu zangu vizuri nitakurejesha nyuma kwamba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani ya nchi kwa sasa hivi anaitwa Kangi Lugola aliwahi kutoa tamko la serikali bungeni mjini Dodoma kuhusiana na taarifa ya wahusika waliomshambulia TUNDU LISSU kuto kukamatwa pamoja na mambo mengine. Huyu hapa Mheshimiwa Kangi Lugola akiwa na majibu ya tweet hii ya John Heche.
Mheshimiwa Msigwa, nisikilize vizuri kwamba unataka kusikia serikali inasema nini kuhusu nani aliyompiga risasi TUNDU LISSU. Nataka nikuhakikishie
Make your day. Bonny Online TV.
baada ya tukio hili kutokea, polisi tulianza uchunguzi, na hata kabla hatujaanza uchunguzi, madaktari wa serikali kwa nia njema ya kunusuru uhai wa Mheshimiwa TUNDU LISSU walikuwa mstari wa mbele kabisa. Na baada ya hapo, kupitia kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, alimtaka dereva aliyekuwa na TUNDU LISSU aje kwenye kituo cha polisi atoe maelezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi hawa sio Mungu. Polisi hawa wanahitaji binadamu ambaye alikuwa kwenye tukio aje atoe maelezo. Tangu wakati huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, dereva wa TUNDU LISSU kwa jina la Adam amekimbia na hataki kuonekana kuja kutoa maelezo kwenye kituo cha polisi. Sasa sisi jeshi la polisi huwa tunaangalia na mazingira yanayozunguka tukio lililotokea. Kwa kuwa risasi zilizopigwa ni nyingi zaidi ya 38, na kwa kuwa risasi hizo zilimpiga TUNDU LISSU kutokea alikokuwa amekaa kuelekea upande alikokuwa dereva, lakini dereva alitoka akiwa hana kovu hata ukucha wake bila kupigwa risasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inatia mashaka, na ndiyo maana jeshi la polisi wanamtaka Adam aje atoe maelezo nini kilitokea. Lakini pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye gari mle walikuwa wawili tu, dereva Adam na Mheshimiwa TUNDU LISSU. Yeye ni mtu muhimu sana wa kusaidia jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi jeshi la polisi tunapokosa
Waheshimiwa wote mliofanya fujo naona, ninaona na nawanoti. Hapana mheshimiwa, ni serikali inajibu, na kama mtu anahoja baadaye atatoa atapewa nini? Sio sababu ya kufanya fujo ndani ya bunge.
Wewe Mheshimiwa Heche, tulia. Hizi ajali gani kuanzia Chacha wangu dereva anatoka mzima, anakuja TUNDU LISSU anatoka mzima, alafu tuseme.
Mheshimiwa Waziri, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Toa dozi, toa dozi Kange.
wapo baadhi ya watu wamekuwa wakitaka jeshi la polisi litumie sheria inayoitwa Mutual Assistance on Criminal Matters, kwamba tunaweza tukamsamoni mtu yeyote ambaye yuko nje ya nchi akaja akatoa ushahidi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kesi hii matumizi ya sheria hii yangelenga kwa mtu ambaye anajificha asiweze kuja kwa hiari yake. Kwa hiyo tunatumia vyombo na nchi nyingine kumlazimisha huyo mtu aje nje ya nchi. Lakini kwa dereva wa TUNDU LISSU na TUNDU LISSU wenyewe wanatakiwa waje kwa hiari yao, na hivyo hatulazimiki kutumia sheria ya namna hiyo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira ambayo TUNDU LISSU ametelekeza kesi yake, katika mazingira ambayo Adamu hataki kuja kutoa ushahidi, isitokee tena jeshi la polisi kulaumiwa katika mazingira ya namna hii.
Hali kadhalika kumbukumbu zangu zinanionyesha kwamba balozi wa Tanzania pale nchini Marekani anaitwa Wilson Masilingi aliwahi pia kufanya mahojiano na TUNDU LISSU ya papo kwa papo katika kituo kile cha VOA Swahili, na akajibu swali hili kwa sababu Tundu alihoji kwa nini wahusika hawajakamatwa mpaka hivi sasa. Kwa hivyo mheshimiwa balozi yule wa Tanzania pale Marekani Wilson Masilingi akamjibu papo kwa papo. Ni mahojiano ambayo yalikuwa makali kidogo. Kwa hivyo tunaweza tukajikumbusha, alafu tukaendelea na tweet nyingine za mbunge mwingine ambaye naye anatoa maoni yake.
Kama ningekufa na dereva wangu angekufa, kusingekuwa na uchunguzi.
Balozi Masilingi, serikali imefikia wapi katika uchunguzi? Na kama anavyozungumza LISSU, kama angekufa kusingekuwa na uchunguzi?
Huyu ni mwanasheria mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu. Umesikia lugha aliyotumia, ni ujinga mtupu kwa vyombo vya dola ambavyo vinachunguza kupata hatima ya shambulizi la aibu na la jaribio la mauaji kwa binadamu, hata kama sio TUNDU LISSU. Kutotambua kazi nzuri ya serikali na ukazunguka dunia nzima unatukana rais wako, unatukana vyombo vya dola, unatukana Watanzania kwamba hamna haki kule, serikali ya kijinga, ningekufa. Kama angekufa, akufa sasa.
Nichukulie hapo hapo LISSU, Watanzania wengi kama anavyozungumza balozi wanadhani hii katika kutembea kwako katika nchi za magharibi, wanaona ni kwamba unalichafua taifa lao.
Hakufa.
Wewe ni adui wa Tanzania.
Watu wanatakiwa kutofautisha kati ya serikali na taifa. Serikali ya Rais Magufuli sio taifa, ni serikali. Na serikali inatakiwa kuongozwa na katiba. Na katiba yetu imeweka mipaka ya mamlaka. Sasa na imesema tuna haki sisi raia, sisi ambao ndio taifa, tuna haki ya kuwakosoa viongozi wetu, tuna haki ya kuwaondoa madarakani ikibidi. Kwa hiyo tunaposema matendo mabaya ya serikali, iwe ndani ya Tanzania, iwe nje ya Tanzania, iwe mahali popote pale, tunatimiza wajibu wetu kama raia.
Kwa nini mpaka sasa hivi hujatumia nafasi yako kama mbunge kuwaomba wabunge wenzako wapeleke mswada bungeni kuanzisha uchunguzi rasmi wa mashambulizi yako?
Siku ambayo nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, Spika wa Bunge aliamuru kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu. Na kamati ya ulinzi na usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo. Kwa sio kwamba uchunguzi haujafanyika, uchunguzi umefanyika, lakini umezimwa. Watu ambao hawajachunguza na wamesema wao Ni jeshi la polisi.
Sisi sio kweli.
Kwa sababu wewe unakaa Washington balozi,
Mimi niko serikalini.
Balozi,
huko unasikia?
Na wewe ulikuwa hospitalini, unaambiwa, wewe ni mwanasheria, mambo ya kuambiwa, wewe ulikuwa umepigwa, uko hospitalini, alafu unasema ulichoambiwa.
Ngoja nimalizie hoja yangu Hamza.
ngoja azungumze.
Ngoja na mimi nimalizie. Wewe ulikuwa hospitalini karibu mwaka mmoja na nusu, unaletewa taarifa za kuchonganisha na serikali na unazichukua kama zilivyo. Na wewe kama mwanasheria uwezi ukachukua ushahidi wa kuambiwa ukaitoa kama ushahidi. Kwa nini hutaki kurudi nyumbani ukatoa statement, au dereva wako akarudi akatoa statement, tukasikia hatima ya uchunguzi kuliko samahani, ngoja nimalizie. Kitendo cha Bwana Lissu kuzunguka dunia nzima, BBC sio mahakama, Deutsche Welle sio mahakama, Voice of America sio mahakama. Anatuchafua tu na kutuvunjia heshima na anajichafua mwenyewe.
Lissu, unarudi lini Tanzania?
Lakini kutukana ndio shida.
Nitarudi madaktari wangu wakisema nina afya kamili ya kurudi Tanzania. Sasa kama nilivyosema, tarehe 20 ya mwezi huu, wiki mbili zijazo, naenda kufanyiwa operesheni ya 23 hospitalini Ubelgiji. Sasa nirudi kwenye hoja. Ni hivi, dakika mbili.
Dakika mbili tu.
Jeshi la polisi la Tanzania la nchi yangu halijahoji mtu yeyote, sio majirani zangu, sio mimi mwenyewe. Walisema wangekuja Nairobi, walisema wangekuja Nairobi, hawakuja.
Utajuaje? Utajuaje?
Kaka, sikiliza, ni suddenly hawa watu
Kwani usiende nyumbani ukatoa maelezo yako ya polisi ukawatia polisi? Kwenye vyombo vya habari unajua kwa nini tunaumbuka? Nikimsikia mdogo wangu anazungumza mambo ya polisi, mimi nawakilisha serikali.
ninaruhusiwa kuendelea kaka?
Mimi nakwambia polisi wako wanachunguza.
Endelea.
Ngoja, polisi wanachunguza, yeye anasema hawachunguzi.
Wamemchunguza, wamemhoji nani?
We ni IGP?
Wamemhoji nani?
Wewe ndio msemaji wa polisi?
Hataki kutoa taarifa, anatakiwa atoe hadharani.
Kwani anapaswa kuambia wewe?
Mbunge amepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, polisi hawajatoa ripoti hata kidogo.
Huo ni ukaidi wa kutopenda kutoa ushirikiano.
Ukaidi wa wapi?
Sasa si uende utoe, dereva yuko wapi?
Ushirikiano upi? Tuna sheria. Sikiliza, sikiliza, yuko Belgiji, hakuna Interpol.
Si aende akatoa nyumbani, anazuiwa.
Nyie hamna ushirikiano na Interpol.
Kwani ni criminal? Utamtafuta kama criminal? Sio criminal.
Natafuta kama shahidi.
Na wewe ni shahidi, mlalamikaji ni jamhuri.
Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi.
Mlalamikaji ni rais, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna sheria inayosema, nasema tuna sheria inayosema ya bunge la Tanzania.
Wewe ni shahidi wetu. Hiyo sheria unairudia, unaitafsiri vibaya hiyo sheria, out of context.
Huyu wewe ni mwanasheria wa wapi?
Wewe hayo ni matusi yake.
Tumalizie hivi.
Baada ya kusikiliza mahojiano hayo ya Balozi Masilingi pamoja na Mheshimiwa Tundu Lissu live live, ile wanasema face to face, yani papo kwa papo. Mwingine aliyetoa maoni yake ni mbunge wa jimbo la Mikumi CHADEMA kule Morogoro, anaitwa Joseph Haule maarufu kwa jina la Professor J. Yeye anaandika katika akaunti yake ya Twitter akiambatanisha picha ya Lissu yenye kuonyesha tabasamu na kusema, tabasamu tu Kamanda Lissu, Mungu akiwa upande wako wala hakuna kinachoshindikana. Tabasamu tu Kamanda Lissu, Mungu akiwa upande wako wala hakuna kinachoshindikana. Hayo ni maoni ya baadhi ya wabunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kuhusiana na ishu ya Tundu Lissu kujivua ubunge mwenyewe kwa sababu amejikosesha sifa mwenyewe. Kwa mujibu wa Mheshimiwa Spika Job Ndugai, alieleza kwamba kazi yake yeye ni kuandikia tu Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba bwana, jimbo fulani liko wazi. Mwisho, usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe, kulike Gilly Bonny Online TV.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.